Rais William Ruto ametangaza mipango ya kupanua mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Akiongea katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kitale wakati wa hafla ya kutawazwa kwa Henry Juma Odonya kuwa askofu wa dayosisi ya Kikatoliki ya Kitale, Rais Ruto alisema ekari 200 za gereza kuu la Kitale zitatengwa kwa ajili ya upanuzi wa mji huo.
Rais William Ruto akiandamana na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula waliungana na maelfu ya waumini wa Kikatoliki katika hafla ya kutawazwa kwa Henry Juma Odonya kuwa askofu wa dayosisi ya Kikatoliki ya Kitale. Ni hapa ambapo rais alitangaza mipango ya upanuzi wa mji wa Kitale katika juhudi za kukabili msongamano wa muda mrefu kwenye mji huo.
Ardhi ya kupanua mji wenu wa Kitale, mko na matatizo tayari. Nishakubali ya kwamba ile prison iko hapa town tutahamisha, muweze kupata mahali ya kupanua mji wenu wa Kitale.
Viongozi wa kaunti hiyo ya Trans Nzoia walitumia ziara hiyo ya rais kutetea maendeleo, wakisema kuwa eneo hilo limesalia nyuma kimaendeleo.
Mara ya mwisho kuona rais wa Kenya katika jimbo la Trans Nzoia ilikuwa mwaka wa 1992. Tumejenga hospitali yetu hapa Referral Hospital, tunataka tuipake level 5, lakini tungependa tusaidie tupate equipment. Watu wetu wanaenda kule Eldoret, wamejaza kule Eldoret.
Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza walioandamana na kiongozi wa taifa waliwakashifu viongozi wa Azimio kufuatia madai mapya kuwa kinara wa ODM Raila Odinga alishinda uchaguzi uliopita.
Kwamba wale ambao sasa wanataka kufufua mambo ya mwaka jana, tunawaambia wapoe kidogo. We want to move forward and meet the challenges of the day. Shortage of food, shortage of water, improving the farmers' capacity and ability to produce food and many other things.
Rais William Ruto alimpongeza Askofu Juma na kumhimiza kuendeleza mipango ya elimu ya mtangulizi wake.
Congratulations, our new bishop. We wish you well. You have our support, you have our prayer as you take over the mantle from our good friend Anthony Crowley.
Na kwa hivyo neno la Mungu ni mwanga katika mapito milima kule West Pokot. Neno la Mungu ni mwanga katika mapito ya wote ambao wanaishi Trans Nzoia, na tunaomba ya kwamba neno la Mungu lizidi kuongoza jimbo letu.
Askofu Maurice Crowley ambaye amekuwa akiongoza dayosisi hiyo kwa takriban miaka 24 alipongezwa kwa kudumisha amani na maendeleo katika eneo hilo.
When I think about, somebody asked me, what will you do now? Will you go back home? And I said, go back to minus 19. I think I'll think twice about it, because here, that is a lovely climate.
We will not allow you to go and retire in a place of minus 19 degrees. We will not allow you. You're going to stay here with us. And I want to request the church to allow us to have Bishop Crowley to stay with us in his retirement.
Pia ningependa kuchukua dakika ya pili kumpongeza askofu ambaye anastaafu, Bishop Crowley. Mimi ni rafiki yake, alitaja pia Weta na wengine wengi. Amefanya kazi nzuri.
I encourage you to take up the education sector that Bishop Crowley was famous for, to ensure that our schools get the right support, the right counsel, the right leadership to bring up our children.
Ben Chumba, Dira ya Magwiji.